Kweli hata pasipo neema singeokoka. Hiyo hata wewe umeketi nami nimesimama, nijue pasipo neema singeokoka. Kwa hivyo nashukuru Mungu, ni kwa sababu Mungu ni mwema, amenisaidia, amekusaidia wewe. Kwa hivyo mimi kwangu ni shukrani kumwambia yes, ati neema yako. Pasipo neema hakuna wokovu. Kwa hivyo na wewe ujue hivyo, na ukijajua hivyo nafikiri utasonga mbali. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanataka kusonga mbali, kwa sababu huwezi kuhubiri. Biblia inaniambiaje? In the book of James, nataka uangalie vizuri. That is James 1 verses 19. Jiangalie, niangalie mimi, sababu kila mtu ako na wakati wake. Hata wewe jiangalie, mimi nijiangalie. Siwezi kuambia ujiangalie na mimi sijiangalie. Biblia utasikia. Utasikia vile Biblia itasema, na itasema ukweli.
I want all of us to look at ourselves.
James, sijui unamuita Yakobo. 1:19. Nafikiri ukiipata hata sisi tutafurahia, kwa sababu kila mmoja utaanza kuhizi, yeah, niko au siko. Ukianza kuona huko au huko, utaanza kutafakari na kwenda. Yes.
This is the book of James, chapter 1, verses 19, and I'll read the Bible says, 19, the Bible says, "Know this, my beloved brothers, let every person be quick to hear, slow to speak, slow to anger, for the anger of man does not produce the righteousness of God. Therefore, put away all filthiness and rampant wickedness, and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls." Verse 22. But be doers of the word, and not hearers only, or deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently at his natural face in a mirror. 24. For he looks at himself and he goes away and at once forgets what he was like. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and perseveres, being no hearer who forgets, but a doer who acts, he will be blessed in his doing.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hiyo ni neno la Mungu na halina shortcut.
That is the word of God. And it does not have any shortcut towards that.
Kwa hivyo neno la Mungu, either you be doers
It is either you are a doer of the word of God,
au hiyo ingine kaa nje ya kanisa.
or you stay, or you be out of the church.
Sababu Biblia inasema unajidanganya wewe mwenyewe.
You're just lying to yourself.
Sababu neno la Mungu lilikuja kunitoa kule nilikuwa nimefinyiliwa ni ule mwovu Ibilisi.
The word of God came to save me from where I was a slave.
Kwa hivyo mimi nikisikia neno na nisiwe wa kutenda hiyo neno, mimi najidanganya.
So if I listen to the word of God but I don't do according to it, then I'm deceiving myself.
Sasa hapa ndio unakuta kuna changamoto nyingi.
And that is where you find a lot of challenges.
Tukirudi nyuma, ukiangalia Esther alikuwa pale, yeye alikuwa nyumba ya mfalme.
When you look at Esther, he was living in the king's palace.
Kwa hivyo akiwa pale, Mordekai akamwambia vizuri,
While she was there, Mordecai told her,
usifikirie ati kwa sababu uko nyumba ya mfalme wewe hutaangamia tukiangamia.
"Don't think that because you live in this palace, you think that you will not be destroyed."
Ukiangalia angalia vizuri, ndio wewe ufikirie. Yeye mwenyewe unajua alikuwa anajiona ako kule, ako sawa, analindwa na analindwa.
Esther had a very good life.
Lakini akaambiwa vizuri, usifikirie.
She was told not to think that she will be destroyed.
Ukiangalia hiyo maandiko ikienda kuishia pale, angalia the last verse of that ya mahali Esther alikuwa. Angalia vizuri. Tumesomeshwa vizuri, ndio mimi nijue 4 chapter 4. Angalia mahali aliambiwa hapa uko na siku tatu za kufanya nini? Za kuomba. Sababu unajua pengine mtu hufikiria. Yes, tusomee.
This is the book of Esther, chapter 4, from verses 15.
Kule ikimalizia hapa inamalizia.
Ile tumesoma vizuri 14 tumesoma au urudie. Ni 14 na 15, sawa.
Esther 4 verse 15. And the Bible tells us in verse 15, let us from 14. For if you keep silent at this time, relief and deliverance will rise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this. Then Esther told them to reply to Mordecai, "Go gather all the Jews to be found in Susa, and hold a fast on my behalf, and do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my young women will also fast as you do. Then I will go to the king, though it is against the law, and if I perish, I perish." 17. Mordecai then went away and did everything as Esther had ordered him.
Amen.
Amen.
Sasa nataka uangalie kwetu wengi hapa tunajidanganya, we huko na huko,
We are here, many of us deceiving ourselves.
wewe ni kuonekana unaonekana, na pengine hata mimi ni kuonekana nimeonekana.
We are just sitting in church, just like many of us.
Kwa sababu Esther wakati alipata ule ujumbe,
When Esther got that message,
yeye mwenyewe alijua, aliambiwa na Mordekai, kwa hivyo ulikuwa umeletwa pale kwa sababu ya siku hii kuko na changamoto,
you are brought purposely for this day.
na kwa sababu hiyo kwenda rudishia Mordekai, mwambie hivi, siku tatu za
3 days of fasting,
usiku na mchana,
day and night.
hata kama imeandikwa ukienda kuona mfalme kabla haja kuita utauawa.
If you go and see the king without his order, then you will be killed.
Lakini sasa tukiomba sisi zote,
But if you pray, all of us,
mambo ni mawili, nikubalike au nie.
it is either you be accepted or rejected.
Kwa leo ngoja nikwambie, mambo si rahisi kama vile pengine unafikiria.
Things are not easy as they seem.
Maisha sio rahisi kama vile unafikiria.
Life is not easy the way we think.
Lakini ukiangalia saa hii unapambana na maisha yako wewe mwenyewe.
You are here trying to make ends meet.
Kwa sababu kama pale mbeleni ungeambiwa utafikia mahali umefika saa hii,
If you were told back then that you will reach at this point,
pengine ungeangalia uone, sisi tuko sawa.
and you will see that you were very comfortable at that time.
Kwa hivyo na Esther pale alikuwa vizuri, kule ni kwa ufalme, kila kitu iko mahali pale.
Everything was provided for in the palace.
Lakini ujumbe ule ulikuja na Mordekai
But the message which came from Mordecai,
ilimshtua Esther.
this message amazed Esther.
Usifikirie wewe ndio utabaki
Don't think you're the one who shall be spared.
tu, ulikuwa pale usaidie, na ukiwa hutafanya vile, Mungu mwenyewe atatusaidia.
You are there to help, and if you do not do so, then God will come to arrest you.
Ukiangalia Wayahudi wote walifast
These are the people who fasted
kwa sababu walijua imeandikwa na sheria imepitishwa.
because they knew that it is written and the decree had already been passed.
Ukiangalia saa hii hata tuambiwe sheria gani ya Mungu, sisi hatuna haja, tunaipiga teke kwenda wewe neno.
We don't want to hear about any decree from God.
Lakini hiyo neno unatupa,
But the one which you are rejecting,
kesho itakuwa vita yako.
tomorrow it will be your battle.
Wewe na wewe utajikuta mahali ambaye wewe huko unastahili ati unaweza kurudi nyuma.
And you will find yourself in a situation where you cannot go backwards.
Lakini neno la Mungu likatuambia usikie neno
But the word of God tells us to listen
na ufanye vile hilo neno linakwambia.
and do accordingly to what has been written in the Bible.
Lakini ukikataa kufanya vile,
But if you fail to obey that word, then
wewe umeisha, lakini unajidanganya.
you will be destroyed, but you end up deceiving yourself.
Ati mimi ni wa Yesu.
I say that I belong to Jesus.
Hata ukishida ikija kwako,
When you come across problems,
unakuta shida yako haiishi.
your problem is not solved.
Wewe nafikiri ni watu wangapi wamelia, wakirudi nyuma hawakujua,
How many people do you think have cried?
wakikataa neno hawakujua wameweka neno nje.
They did not know that they were rejecting the word of God.
Wewe na hospitali, pastor yuko pale, yule alikuwa anaongoza watu.
When When you visit the hospital, then the pastor is there.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa anaambia watu neno imesema,
The pastor was telling the people back then that this is what the word of God says.
lakini ikafika wakati yeye mwenyewe vile alikuwa anawaambia watu watende, hata yeye hakutenda.
But it reached a point, whatever he was telling the people to do, he was not one of them.
Yeye mbele ya Mungu akawa mtu wa uongo.
Before God's eyes, he looked like as a liar.
Ukiangalia, nimeambiwa na watu kadhaa ati mapastors, mabishop, maarchbishop saa hii wako na magonjwa.
I've been told by very many people about such stories.
Unajua wakati mmoja walikuwa pale wakiitwa hiyo majina makubwa,
At one point in time, they were there being given the very many titles.
lakini wakasikia neno wakaitupilia mbali.
But when they heard the word of God, they decided to reject it.
Wakati walitupilia mbali,
After rejecting the word of God,
Mungu akawaajia, akakuja kwao.
and God visited them.
Yeye akaweka ile kitu aliweka.
And he punished them with whatever he punished them with.
Ugonjwa ikiingia kwako,
When sickness strikes,
hakuna mtu mwingine dunia hii atakuponya.
there's no one else who will come and heal you.
Kama ukienda hosini dawa ukunywa mpaka siku ile utaku.
You will visit the hospital and they take as many doses of medicine as you can.
Lakini yule huondolea mtu magonjwa anaitwa Yesu.
But the one who heals is called Jesus.
Sasa naye wale wakubwa wa dini hawakujua ati siku moja itafika.
But to the people with those big titles, they did not know that one day,
Hawakujua ati siku moja wewe ndio utakuwa na hiyo changamoto.
they did not know that one day they will be experiencing such challenges.
Ndio unaona Esther akiambiwa wewe usifikirie ati umevuka hii mambo.
Do not think that you are above these things.
Sababu vile aliyamwambia Mordekai siku tatu hiyo, ukiangalia hata uwe na changamoto gani,
Whatever challenge you have,
ukiomba siku tatu day and night,
if you pray for 3 days, day and night,
labda wewe uwe hukuona makosa yako.
if you don't get something from it, then you truly had not seen your sins.
Ukiangalia wakati waliomba siku tatu ndio waliambiwa vile watafanya na vile ushindi utapatikana.
After praying for 3 days, they were now told of how they will win.
Kwa sababu in the book of Numbers
When you look at the book of Numbers,
23:19 inasemaje?
Numbers chapter 23, from verses 19.
Yes. 23:19 ndio sasa tujue huyo Mungu ambaye unachezea. Ati unaona unachezea Mungu na wewe huoni.
The God that you're joking with today,
Yule Mungu ambaye humaliza mtu na mtu anakuwa useless.
the God that finishes.
Yes.
This is the book of Numbers, chapter 23, verses 19.
Yes.
The Bible says, God is not man that he should lie, or a son of man that he should change his mind. Has he said, and will he not do it? Or has he spoken, and he will not, and will he not fulfill it?
Amen.
Amen.
Tujue na mimi nijue na wewe ujue.
Let us all understand,
Mungu si mwanadamu ati aseme na isitimizwe.
God is not a man. He is not a man that he can say something and lie.
Yeye akiongea jambo
Whenever he speaks something, then that's whatever he has spoken must be done.
lazima. Ukiangalia Balaam na Balak,
When you look at Balaam and Barak,
angalia vizuri, Balak alikuwa anataka Balaam aombe,
Barak wanted Balaam to pray.
kwa sababu Balaam aliambiwa ni Mungu, hawa ni wateule
These are the chosen ones,
na hawezi kurogwa.
and they cannot be bewitched.
Sasa wale ambao hawajui neno, alikuwa tena akamwambia nitakugawia
I will give you a portion
nusu ya nchi yangu.
of my land.
Watu wengi, wewe unafanya makosa ati utarudi usemehewe. Wacha nikwambie, hakuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Soma Biblia vizuri.
Read the Bible very well.
Kwa sababu ya kwanza, Baraki alijua, akaambiwa hawa watu ni wateuliwa wa Mungu, huwezi kuwaroga.
These are the chosen people of God.
Akajua hapana, atarudi mara ya pili.
And he knew that he will go back a second time
Ampe mali ya nusu ya nchi yake na mali.
and give half of his possession
Ndio Mungu abadilike.
so that God might change his mind.
Hata wewe ona, angalia vizuri, wacha kujifanya mbuzi. Kuna kitu Mungu alikuambia.
There's something that you are told by God.
Wewe hepa.
Evade God.
Lakini ile Mungu alikwambia ni hii.
But whatever God told you, that is what will stand.
Sema Mungu si mtu.
Because God is not a man.
Hawezi kusema kitu akaweze kuitimiza.
He cannot say something and refuse to do it.
Unajua ni kwa nini unakuta wachungaji walikuwa na nguvu za kiroho,
And why is that that these preachers who had a lot of spiritual powers,
lakini wakati walitenda dhambi,
but the time where they sinned,
wakati walikataa neno,
after refusing the word of God,
yeye akaweka kando.
and God put them away.
Wanahangaika wakiwa mahali pale,
They are struggling.
wakifikiria ati Mungu atabadilisha.
They are struggling, but they end up deceiving that they end up deceiving themselves that God will change something.
Hebu rudia tena na usome Biblia. Hawa walikuwa wanataka vile Mungu alisema hawa wateule, isiwe si wateule awalani. Akaambiwa hata ukienda hata 24 hiyo Biblia sitaki uende sana, utakuta hakuna mahali Mungu alichange his mind kwa sababu ya wale walikuwa wametenda makosa.
There was nowhere that God changed his mind.
Akasemaje ile 19? Hadi tumesoma.
Numbers 23:19, I'll repeat. God is not a man that he should lie, or a son of man that he should change his mind.
Aha. Aha.
Has he said, and will he not do it? Or has he spoken, and will he not fulfill it?
Aha. Aha. Amen.
Amen.
Hiyo ni usemi wa Bwana. Wakati unaangalia Mungu, wakati unapiga neno teke,
The time where you are rejecting the word of God,
wewe hujui umejitia kwa kaburi, uko kwa kaburi ndani.
you don't know that you have dug your own grave.
Na ukiingia kwa kaburi, ni wale wameoza.
That is where the dead people are put.
Alafu unataka kuja kama Baraka,
But you want to come like Balak,
ndio Mungu abadilishe vile alisema.
so that God might change his mind.
Naye Mungu anasema mimi vile nimesema ndisha
Whatever God said, he cannot change his mind.
na sitabadilika.
And he cannot change whatsoever.
Mungu anajua mwanadamu ni wa kubadilika.
God knows that a human being loves changing.
Sio hivyo na sio hivyo.
It is not this way and it is not the other way.
Ngoja nikwambie wewe msichana, wewe kijana,
Let me tell you point blank today,
ukipewa yule mzee, si ati ulipewa, ulipewa kwa sababu mbingu ilisema ni huu.
you are given that person because that was the saying of God.
Sasa jaribu kubadilisha. Nipe kaburau. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anaitwa burau. Mungu vile alisema ni hii.
Whatever God said, that is what stands.
Ingine wewe okota takataka huko, unajua utaokota, lakini hizo takataka zote si unajua vile Mungu amesema.
Amesema.
Sasa wewe unataka kumbadilisha aseme kama Baraka.
You want to tell God to change something and say it the way you want.
Wewe unafikiria ni watu wangapi wanatumia pesa zao ndio sasa Mungu abadilishe vile alisema?
How many people use their money so that they may corrupt him to say what he wants?
Na vile Mungu alikuambia nataka ukae hivi, ni hivyo hivyo tu, hakuna ingine.
Whatever God said, that cannot be changed.
Na hakuna yeye si mwanadamu.
He's not a man.
Kwa hivyo akikupa hiyo mtu,
So whenever he gives you that partner of yours,
hata uombe siku ingine mia ngapi? 800.
even if you pray for 800 or the other days,
Ufunge 800, wacha pote kama Yesu. Hakuna kitu kinabadilishwa.
there's nothing that will change.
Mambo vile unasoma hiyo Biblia ni hivyo na ni hivyo na itakaa hivyo na hutabadilisha.
The way you are reading the Bible, that is it.
Kwa hivyo hakuna kitu ati ujaribu si Mungu sahau yule, asahau nani? Yeye alipeana akijua ndio amepeana, akasema hawa ni watakatifu, hawezi kulaniwa. Yes, na hiyo ikaishia,
These are the chosen people and they cannot be bewitched.
hiyo ikaishia hapo.
And that was the end of it.
Hakuna ingine ndio utasema iende hivi.
Vizuri.
There is no other that you can say to go ahead and you can proclaim the way that it should go.
Aidha huyu mtu si rafiki yako, hii si rafiki yako.
That is not your partner.
Wewe ndio unajaribu vile Mungu amesema ni hivyo na hakuna ingine.
Whatever God has said, that is it.
Kwa hivyo ati nami nataka nibadilishe msemo wa Mungu nije na ingine.
I want to change the saying of God.
Hiyo hakuna mahali inaingilia.
That one does not apply anywhere.
Na ndiyo yeye Mungu kwa sababu ya hekima zake
Because of the wisdom,
yeye akasema mimi sibadilishi vile nimesema.
and God proclaimed that he cannot change his mind.
Kwa hata ukitoa nini na utoe nini, vile Mungu amesema ni hivyo.
Even if you try to remove some things, whatever God has said, that will stand.
Hiyo ni hivyo. Amen.
Amen.
Ukipewa, kama nikipewa msichana ako na miaka yake, kijana si ako na miaka yake, hakuna kitu utabadilisha hapo.
There's nothing that I can change there.
Na hakuna mtu mwingine atakuja above that.
No one can come and say what God doesn't want.
Usiku uje na mchana uje.
Even if day and night strikes,
Kwa hivyo Balaam katika utajiri wa ulimwengu huu alikuwa anafikiria ataweza Mungu.
he thought that he will manage to control God the way he wants.
Mungu hakuna wakati mahali utamtawala.
You cannot get over control over this God.
Wewe ndio atakutawala.
God is the one who will come and manage and control you.
Kwa sababu Mungu ndio mkuu ambaye anaweza kila kitu.
Because God is exalted high above everything.
Na kwa sababu yeye ndio ako juu ya mambo yote,
And because he is set high above,
yeye anaongea ile ya mbinguni.
he is speaking whatever is from heaven.
Hebu angalia vizuri the book of John, sijui 3:30. Angalia vizuri. Sababu mtu wa dunia hii anaongea ile anaona ni vizuri. Ile unaona ni vizuri.
I speak whatever I see is good.
Ile unaona ni vizuri katika macho ya Mungu, hiyo ni mambo ingine tofauti.
Before the eyes of God, those are very different things.
Haya, 3:30 John, not letters, the gospel. Gospel 3:30.
John 3, verse 30.
30.
He must increase, but I must decrease. 31. He who comes from above is above all. He who is of the earth belongs to the earth and speaks in an earthly way. He who comes from heaven is above all.
Amen. Amen.
Amen.
Tuanze kuangalia mambo kwa njia ya kiungu.
I want us to look at the things in a godly manner.
Sababu tukiangalia hivyo, yule ametoka juu ako juu ya mambo yote.
The one who is from heaven is set high above everything.
Yeye ndiye alimwambia Balaam,
He told Balaam,
hawa ni wateule.
these are the chosen people.
Huyo Balak hakutosheka.
And he was not satisfied.
Akamwendea Balaam tena akiwa na mali nyingi.
He went to Balaam again with a lot of possessions.
Wa dunia anaongea ya
An earthly person speaks of earthly things.
pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mambo ya dunia ni hivi na wewe unajua kila kitu unajaribu kulingania. Kwa Mungu hakuna linganisha. Amen.
Amen.
Balaam alikuwa anafikiria akitoa. Unajua Balaam alikuwa anajua Mungu. Balaam alikuwa mganga. Kama hujui, alikuwa nani?
He was a witch.
Ndio akaitwa na rafiki yake Balak. Nani hawa watu? Roga hawa watu. Waondoe.
Ondoe.
Waondoe. Uganga ndugu yangu na Mungu nani yako mbele? Ndio naona waokovu hawaogopi uchawi, ati uganga au kamutii na nini ingine na umweli. Mwokovu haogopi na hajui hizo. Ndio naona Yesu, kwa sababu Yesu ametoka tu mbinguni. Wale wagoroki, wale wako na mashaitani mengi 2000 wanamuona Yesu wanatetemeka,
Whenever they see Jesus, then they start trembling.
kwa sababu Yesu ametoka.
Because Jesus is from high above.
Ametoka mbinguni, mimi ni wa dunia, wa dunia anaongea ya hii. Ndio naona Kila kitu tunataka tulinganishe.
We just want the earthly things.
Sababu mimi ni wa dunia.
Because I belong to the world,
Lakini yule aliyesema akiwa juu mbinguni,
but God in heaven,
yule alisema huyu msichana ni wa fulani.
He said, God proclaimed that this particular lady belongs to a particular man.
Unajua nimekuta kukuta katika mambo mengine, hata wewe unajua msichana anapewa mtu fulani, anaangalia ni kinguru kama mimi. Wewe ulipewa nafasi ya kuangalia kinguru. Yule alikupea huyo mtu wako, huyo ndio mtu wako. Na hakuna alikupea.
Is no other.
Kwa hivyo huyu ambaye umepewa, ni nini utabadilisha? Yule aliye juu mbinguni anaongea ya mbinguni,
Whatever God has spoken, He speaks from a heavenly perspective.
na huyu wa dunia anaongea ile mambo.
But the earthly people speak about earthly things.
Ile mambo unaona ingekuwa hivi, ingekuwa Kwa Mungu hakuna hiyo.
There is nothing like that in God.
Kwa Mungu ni vile Mungu wa mbinguni anaongea, na ndio unaona maisha ya yule mtu amepeanwa kutoka juu mbinguni, anaishi na ile amani ya yule ambaye alimpea hiyo amani.
They live in peace because it was someone who was given from heaven.
Kwa hivyo kuna tofauti sana. Yule wa mbinguni anaongea ya mbinguni,
The heavenly person speaks about heavenly things.
lakini wa dunia ni hii, ni ile.
But the earthly people speak about the earthly things.
Ndio unaona tuna macho. Biblia Yesu akatuambia mnatenda dhambi kwa sababu mnaona.
You're committing sin because you are able to see.
Mimi nakuona vile unatenda kwa sababu. Lakini Yesu akasemaje? Mpaka huyu wale wanaona mpaka wawe kipofu. Naye wale walikuwa kipofu wafunguliwe
To reach a point where those who are able to see will not be able to see, and those who aren't able to see will be able to see again.
Sijui kama utaiangalia, sijui ni 5:39, sijui ni John au John 9 39, sijui utaiangalia. John 9, sijui that what. Uangalie vizuri. Wale walikuwa, kwa sababu ukiangalia tumetumika na ibilisi sana.
The devil has gotten used to us.
Ati waganga ndio wanatutabiria vile mambo itakuwa. Hapana.
The witch doctors are the ones who are proclaiming things.
Sasa lazima tuondoke huko, tuwe watu wengine. Yes. Sijui 9:39 amesema. 9.
This is the book of John, chapter 9, and I will read from verses 39. The Bible says, Jesus said, "For judgment I came into this world, that those who do not see may see, and those who see may become blind."
Yes.
And verse 40, some of the Pharisees near him heard these things and said to him, "Are we also blind?" 41, Jesus said to them, "If you are blind, you will have no guilt. But now that you say, we see, your guilt remains."
Amen. Angalia. Alikuja Yesu, wale alikuwa, ukiangalia sisi mbeleni tulikuwa naona na macho ya kimwili. Angalia vizuri. Kila mtu tulikuwa naona na mambo ya kimwili, lakini Yesu alikuja. Ndio wale wanaona wasione. Wale walikuwa kipofu hawaoni, waanze kuona. Si mpira imegeuka? Sasa mpira ikigeuka, hiyo inageuka na inakaa hivi.
Nakaa hivyo.
Mimi nilikuwa, ukiangalia hii macho yangu imetumika. Kila mtu alishanga hiyo shida. Unajua nilikuwa naona na mambo ya kimwili.
Kimwili.
Hata ukiangalia hearing yangu ilikuwa ni ya kimwili. Kwa sababu mimi nilikuwa blind.
Blind.
Kwa hivyo nani alikuwa ananionea? Hukumu zinatokaga kwa huyo aliye ndani. Hata wewe unajua hukumu. Chana hiyo.
Judgment comes from within.
Angalia, chana huyo. Ukitaka kukasirika, hata huombi kukasirika, wewe unajikuta uko sawa. Kwa sababu yule wa zamani, wewe Yesu alikuja kubadilisha haya mambo. Wale walikuwa, ukiangalia sasa kila mtu, si tumeoa na tumeoleka. Wewe unafikiri Ukiangalia hawa wasichana, siwapigie makofi. Mimi nasema wasichana na vijana mbarikiwe sana, sababu wakati wetu si tulikuwa tunatumiwa ni nani? Yule alikuwa anatuonea ni nani? Hata tukienda umaraya na nini, kwa hiyo tulikuwa naangalia sijui beauty and what. Si hata wewe kwani ulioa au kwani uliangaliwa? Hata nasema sisi ambaye tumekomaa ndio tumepigia wasichana wetu, vijana wetu. Kwa nini tunawapigia? Tunawatolea kofia. Ni kofia sikuwa naye, ningetoa kofia. Kwa sababu hawa wamepigana ati mpaka mbingu inasema huyu ataoleka ni huyu. Siupigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yes. Ni mbingu imesema, kwa sababu wa mbinguni anaongea mbingu.
God speaks from what is heavenly.
Hii sisi wengine hawa unatuona. Sisi yetu, rafiki yetu unamjua. Sisi tulikuwa tunaenda tunatesti, tunatupa, tunate. Wewe ukiangalia tumefanya umaraibu aje hapa. Tuseme wewe ndio unajua. Unajua uliwekwe net. Nafikiri wengi wetu hapa hata net. Iko mtu mmoja aliniambia, si mufae net na mama. Tuwapige picha. Tupige picha. Hata na wewe nafikiri unangojea net. Kwa hivyo yule wa zamani, mimi nikiwa chairman, kila kitu ni
Macho.
nilikuwa nataka brau kako na nyama, si tulikuwa na wewe kako na nyama, kanajua kucheka kama maraihu. Unajua tulikuwa naongea lugha hii, lugha hizo za maraihu. Tulikuwa macha wewe usituhukumu, lakini ujue si zote unaona tuko na manyumba. Mtu alikuwa anadhugunwa kama mchakwe. Hiyo ingine usiende hapo mbele, weka kando tu. Kwa hivyo wakati unaona msichana wetu ati Mungu kutoka juu mbinguni amesema huyu ni wa fulani, sisi kazi yetu ni kuinua mikono tunasema, Mungu unastahili kuabudiwa, kwa sababu yule mtu amepigana vita ile ambayo mimi sikupigana. Mimi nilikuwa wa shetani, mimi nilikuwa kazi yangu ni kuangalia ni kanono, ni kafupi, sijui ni karefu, sijui kanajua kushtua.
Shetani.
Sasa hao wote nani hajashtua? Hii ni mikebe tupu. Hata ndio kificha uso ni mikebe. Ni mikebe ya kibo ilikuwa imetolewa mafuta. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo na hii generation ikatukuta tumeokoka. Si ujipigie mama makofi.
Clap for yourselves.
Yes. Namwambia Yesu, thank you very much. Wewe ndio umelea hiyo familia. Si hata ujipigie. Wewe ndio umelea. Wapi ile mtu wangebi ajeja wangebi leo hayuko. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hao watu wamepambana mpaka angalia, mimi nilikuwa rafiki yangu ni Ibilisi, sababu ndio alikuwa macho yangu.
They have really tried.
Yes. Lakini hawa hawakutumika katika hiyo njia. Sasa ukisikia huyu Mungu anasema huyu ni wa fulani, tupigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hiyo ni mbingu. Mbingu ndio imesema. Hawakupita kwa Baraki tuhongane. Hapana.
He did not use other means.
Hawakupita kwa Baraki ati ndio hongo ipatikane. Baraki alikuwa anataka ushindi upatikane kwa lakini zote si zote tulipitia kwa mganga.
Kwake.
Wewe unaonaje? Wewe Julius unaonaje? Nilikuwa najituma, hata wewe si unajua kule kote ulijituma, ukafagia hiyo kijiji yenu yote, ukaenda hiyo kijiji kingine.
Amen.
Amen.
Unajua watu wengi hawajaona dhambi zao. Ndio unaona mtu mambo inakuwa magumu kwa sababu wewe huoni ile njia ulipitia, njia mbaya.
You are not able to know the truth because you walked in the wrong path.
Kwa hivyo tuna wale Mungu amezungumza habari yake. Amen.
There are the people who have already gotten their partners.
Hebu rudia vizuri. Aliye juu. Aliye juu na aliye duniani. Hata wewe uanze kuona na macho ya kiroho. Aliye juu. Yes.
There's a very big difference between the heavenly people and the earthly people.
Aha. Yes, pale tulikuwa John 3. Nafikiri nikitoka hapa sijui nitaenda kujificha wapi nilialie kidogo. Kwa sababu macho yangu. Yeah? Macho yangu ilikuwa inatumika ni ibili. Hey, hata uangalie, yes. Tulikuwa 31, eh? 30, 31. Sawa.
John 3:31. The Bible tells us, he who comes from above is above all.
Yeah.
He who is of the earth belongs to the earth and speaks in an earthly way. He who comes from heaven is above all. 32. He bears witness of what he has seen and heard, yet no one receives his testimony.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Ndio sasa tukianza mwamko mpya, ndio hii generation nyingine ambayo iko nyuma yetu. Yeah? Wewe ni mzazi, umefanya kazi nzuri, umelea huyo kijana na umelea huyo msichana.
You have done a good job in raising up your children.
Ukamwambia hii ni mbaya na hii ni mbaya, na akasimama.
And you are able to teach him or her the good and the bad things.
Kwa hivyo wewe ukiwa mzazi, heko kwako, kwa sababu umefanya kazi nzuri, hukuangamiza msichana wako, hukuangamiza kijana wako, wewe ulitetea Injili kama vile inastahili.
You taught your children accordingly.
Yule ako juu, yale anaambiwa kutoka mbinguni, hiyo yeye ndio anazungumza ya mbinguni.
He bears witness of whatever is born from heaven.
Lakini huyu wa dunia ako na macho ya dunia. Angalia vizuri,
But the earthly person,
huyu ni mtu mwingine, sijui tumuite shetani. Amen.
amen,
Kwa sababu ujue kila mtu ni kijana anastahili akae hivyo, akae kama Joseph. Joseph alikuwa amechukua nani? Joseph hakuwa na girlfriend or boyfriend. Ima na ingine ya dunia mtu anaanza boyfriend na girlfriend akiwa miaka sijui 8, inaanza tukiwa primary. Yeah. Mwalimu aliniambia hata msichana wa class 8 ya class 7 anapata mtoto. Wewe unafikiri alianza safari akiwa wapi? Nasi tukakuja, hii ni mbaya na hii ni mbaya. Wewe ukitaka kujitia kwa motoni, wewe ni wewe.
you have already been taught everything.
Sababu hakuna kitu umefishwa.
There is nothing which is hidden from you.
Lakini yule wa dunia ujue ako tu macho yake ya na anaongea.
Macho yake yako. And he speaks of the earthly things.
Yeye anakwambia shikana shikana na mshikane mshikane. Hata uangalia the church today. Church ya leo haiongei vile tunaongea. Wewe linganisha hiyo lugha yako na lugha nyingine.
Just speak whoever you can.
Kwa hivyo ukifikiria tu mambo itaendelea kuwa mazuri either kwako in your family. Na ndio unaona Esther katika safari yake yako akijua dunia, pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu Mordekai alikuwa pale. Yule kama angejitoa kwa Mordekai hata naye si angeisha. Kwa sababu hangepata nafasi ya kuomba, ndio hii shida ilikuwa inaletwa iishe. Yule alimaliza hiyo changamoto anaitwa Mungu, kwa sababu wakati Wayahudi kule walikuwa watu wazuri, walikuwa watu wanamuogopa Mungu, walikuwa msichana wao aliogopa Mungu, kijana wao.
The Jews were very good people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ndio wanaitwa nao waokovu kutoka day one. Walikuwa ni watu wafundishwe ukae vizuri, ungojee Bwana.
The same people were taught to stay well in Christ and wait for Jesus.
Hiyo ndio moto ya Wayahudi wote.
That was the teaching of the Jews.
Yule naye anaanguka pale,
But the one who are going contrary,
Mambo yake inakuaga na
Then his or her things will become very difficult.
sababu wewe ndio umekatia, ndio unaona siku hizi wewe jikatia hiyo njia, unaona, umeona mambo imekuwa ngumu.
Mambo yamekuwa magumu.
Ukiangalia tunasema au tunakuta kwa mtandao, hai, ndio alienda kwa boyfriend akauawa kwa boyfriend. Haya, nani alikupea hiyo boyfriend?
You have seen very many cases of femicide.
Hiyo ni wewe. Wewe ndio ulijitafutia na ukaangalia ukaona huyu ni sawa.
You are the one who chose for yourself.
Huyu kujua umetafuta mtu wa bangi.
You did not know that you had looked for a drug addict.
Ukiangalia vijana tuko na wao, hakuna anavutanga bangi. Amen.
Amen.
Wasichana tuko na wao, hakuna msichana anavuta bangi au anataka kwenda huko na huko. Yeye anatulia, anajingoja ye.
Yes, sir.
Na mtu ambaye anangoja Yesu, Yesu naye anaongea akiwa juu mbinguni, anasema ni wa huyu, ni wa huyu.
And God says it directly from heaven.
Utamsaidiaje? Huyo wewe kazi yako, mimi kazi yangu ni kukubaliana, kubaliana na Mungu, uwe na amani.
Our duty is to accept what God has said.
Si usome vizuri, soma andiko, kubaliana, that is job. Kubaliana, mimi kazi yangu vile mbinguni imesema, mimi kazi yangu ni kukubaliana na mbinguni. Amen.
Amen.
Hakuna lugha ingine, mimi sitaki hiyo lugha ingine.
There's no other language when it comes to God.
Yangu ni kukubaliana na mbinguni. Mungu umesema nini?
My work is to acquaint myself with God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. This is the book of Job, chapter 22, verse 21, and the Bible says,
28, 28, 21, yes.
agree with God and be at peace, thereby God will come to you.
Aha. Aha.
Receive instruction from his mouth and lay up his words in your heart.
Aha.
If you return to the Almighty, you will be built up.
Aha. Uh-huh.
If you remove injustice from your tent, if you lay gold in the dust and the gold of Ophir among the thorns of the torrent bed, 25.
Uh-huh.
Then the Almighty will be your God and will be your gold and your precious silver.
Amen.
Amen.
Mimi wewe.
You and I today,
Kazi yangu mimi, Mungu amesemaje? Mimi kazi yangu ni kusikia Mungu amesemaje.
I only have one duty, to agree.
Wewe dada umeambiwaje na yule ambaye ametoka juu mbinguni?
What have you been told by God in heaven?
Wewe kijana umeambiwaje na huyo Mungu?
You as a man, what have you been told?
Kwa hivyo nami kazi yangu
My work
ni kukubaliana na Mungu.
is to accept and agree.
Yeah, nikikubaliana na Mungu, Biblia inaniambia utakuwa na amani.
If I agree with God, then good and peace will come by me.
Na tena nitajengwa niwe mtu mzima.
I will be built up.
Niondoe ile mambo ingine takataka ile nilikuwa nafikiria haya ni mazuri, haya ni mazuri.
I will remove injustice from my tent.
Nami ninaambiwa kama hebu sana ulikuwa umedanganywa pale, unajua ulikuwa unashika kigogo. Wewe hiyo kigogo hiyo tupilia hapa.
Tupilia mbali.
Wewe ulikuwa unafikiria pale utaona mazuri, ulikuwa unashika chui, ni chui ulikuwa pale, wewe washilia ya.
Chile yeye.
Wachilia iende. Una pengine una plan ati huyu mtu ndio wako. Utapotea. Kwa sababu Mungu hajui ho.
Hongo.
Yule anatoka juu mbinguni anaongea yangu vile ili na hata dunia ianze kupiga.
Vile ilivyo.
Ati dunia itapiga aje? Ipige yule atatoka mbinguni. Wewe utaisha peke yako. Hapa hakuna kitu ya kupiga.
There is nothing.
Yule ametoka mbinguni amesema ukweli, na hiyo ukweli yake ndio itasimama. Hata twende, hata twende.
Whatever God has said will stand.
Niliwaambia wasichana siku moja, utakuwa na kizee na hiyo kizee ni cha mwenyewe. Wewe utakisafisha mguu, utaleta familia, na hiyo mzee atakuacha aende kwingi.
Wengine.
Nani alikwambia uwe na mtu wa mwenyewe? Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Huyu yule ambaye hakuwa wako lazima atae.
The one who did not belong to you must go.
Naona watu wananiangalia na huzuni. Hata pengine na wewe unakaa na kazee mwenyewe. Ngoja. Utalealea. Alafu kamzee.
Anahama kaende kwake, kwa sababu huyu mzee alikuwa anangojea na wewe ukaenda pale kumpikia, wewe pika pika tu kabla kimzee kiha
Mwenyewe. Yami.
alikuwa alijiwasha ibaji sasa ulia ibaji, alitoka tu akaenda. Nani alikuwa anakupea huyo? Si wewe ndio uliokota kichakani ya wenyewe, wewe ndio unajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ingine ikija kwa Yesu, mambo ya Yesu tuiweke yule ambaye ametoka mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Na Yesu anasema hakuna mtu asikia hii ushuhuda, sababu sisi tumezoea kuonyeshwa ni macho, tunajua kulinganisha huyu na huyu. Ngoja utakana kiseke mwenyewe kitae Na kitakuwa na familia hapo, lakini kinachomoa ukiangalia tu unashindwa.
Itaenda. Nachomoka.
Baada ya hiyo kazi yote wewe utalia peke yako, sababu lazima huyu mtu achomoke, sababu ni mtu wa mwenyewe.
Mtu wa mwenyewe.
Naye sasa tumefika mahali ile sasa Yesu naye ametuambia yeye ametoka mbinguni,
Jesus is from my heaven.
tukaambiwa vizuri, macho yule wa zamani alikuwa anaona ya kimwili, anaona ya kimwili.
Ni kimwili.
Sasa ukiangalia ndio sisi tukaja kujua dhambi zetu, tukaja kujua yule wa zamani anatuambia ni yule. Saa hii mimi sina shida, yule anaongea maneno ya ataongeaje?
Maneno yake.
Yule anaongea maneno yake, naye ndani yangu huyu wako ndani yangu ndio yule mkono mkubwa. Yeye alikuwa ananiambia ni yule. Sasa nikaja nikajua shida ni huyu, magonjwa
Magonjwa yakaisha
yakaenda, hata niende tena kupimwa ni nani, napimwa nini? Kwa sababu yule wa zamani alikuwa anaona ya ulimwengu, yule wa zamani, sababu yule wa zamani ni Ibilisi.
ya ulimwengu
Biblia inasema wale walikuja mbele yako walikuwa wezi na wanyang'anyi, hata kondoo haikusikia.
na wanyang'anyi.
That is John 10. Wale walikuja, wewe angalia, hata soma hiyo John 10. Wale walikuja zamani, unafikiria ni akina nani? Wale walikuja zamani, yeah. Wale walikuja zamani ni wakali, walikuwa wezi na wanyang'anyi. That is John. Umefika? Sijui 10:10 ndio inasema wale sijui. Aha.
This is the book of John chapter 10 verse 10.
Aha.
The thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. 11. I am the good shepherd.
Rudi nyuma kidogo. Wale walikuja, nataka uangalie mahali wale walikuja kitambo. Walikuwa wezi, sijui verse 4, soka soka mahali. 7. 4, haya sawa. Verse 4.
Let us start from verse 4. When he has brought out all his own, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Verse 5. A stranger they will not follow, but they will flee from him, for they do not know the voice of strangers. Verse 5. Verse 6. This figure of speech Jesus used with them, but they did not understand what he was saying to them. Verse 7. So Jesus said to them, Truly, truly, I say to you, I am the door of the sheep. All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Hata wewe unakaa na changamoto, wewe ni mgonjwa, sijui wewe una hizi, sijui nini. Angalia vizuri. Wale walikuja mbele ya Yesu walikuwa wezi, ni akina nani hawa? Mimi siongei habari ya watu. Usifikirie nakwambia wale walikuja mbele ya Yesu 2000 down the line. Yeah? Hao watu
Wezi.
walikuwa wezi na wanyang'anyi. Kwa sababu hebu angalia. Wewe sisi tukitaka kuongea si shida. Sasa hivi tumejua shida yetu iko ndani. Tulijuaje shida ziko ndani? Hebu rudia mahali umeanza hapo 4. I mean, yes.
Verse 4. When he has brought out all his own, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
A stranger,
Amen. Yesu, ukiangalia Yesu akisha chukua kondoo zake zinamfuata vizuri, hasiwezi kufuata wageni. Hebu niambie wewe, tuko naye miaka 20, sijui kama unatofautisha wageni au bado wageni, bado yule adui yako ni yule mtu.
I don't know if you differentiate the voices.
Bila wakati utaona ati mwanadamu ndio shida yako,
Whenever you see that the other person is the source of your problems,
bado uko mbali.
you are still a long way to go.
Angalia vizuri, usije ukadanganyika, kwa sababu wakati Yesu akichukua kondoo zake zinamfuata, hazijui sauti ya wageni, sababu already mimi nimejua shida zangu, nimejua adui yangu.
Wageni.
Adui yako si wewe. Hapa mimi sina adui.
I don't have an enemy here.
Enemy, wakati nijua enemy, ndio hapo uponyaji wako ukakuja.
The time I knew my enemy, that is where I got instant healing.
Sababu saa hii sifuati enemy.
I don't want to follow my enemy.
Enemy anauza kila kitu, hakuna kitu ambaye hauzi.
There's nothing that the enemy lacks.
Lakini Yesu, wakati Yesu ambaye chukua kondoo zake, anaziongoza,
When Jesus leads his sheep,
zinamfuata. Amen.
amen,
Haziwezi kusikia sauti ya wageni.
they don't listen to the voice of strangers.
Hebu na wewe jisikize vizuri.
You need to take heed of yourself.
Ukiangalia kuna kila mtu anafanya mtihani yake.
We all come across different tests.
Inategemea wewe ile mtihani ulijua enemy au wewe bado uliongea na sauti ya enemy. Hapo
I don't know if you truly differentiated between the two.
sababu ukijua sauti ya mwizi, hakuna wakati utatumia hiyo mdomo yako kuongelesha habari ya mwizi.
You will not use your mouth to talk about whatever that belongs to the stranger.
Lakini ukiwa hujajua,
But if you still haven't understood,
unafanya mtihani, unasikia roho, ndio watu wanasema roho niko na pressure. Pressure utoe wapi? Pressure, na pressure ni ya yule enemy.
pressure belongs to the enemy.
Sababu ukiongea yule ako ndani anasema tuko.
The one who is inside your heart is present all the times.
Na anakwambia muongeleshe hivi.
And he tells you, speak.
Mtusi,
Abuse him or her.
kasirika, mwite hiyo majina mengine yote.
Get angry. And refer to him or her the very, very different names.
Ati na wewe ni wa Yesu.
And you claim that you belong to Jesus.
Wakati Yesu tukishajua enemy, ukiangalia shida zetu zinai,
Zitaisha zote.
unamaliziwa shida zako za magonjwa takataka, alafu Mungu anakuja na mali yake. Amen. Na ndio unaona saa hii ukiangalia, tunataka wewe uwe na the Holy Spirit ndio akuongoze, ndio akusaidie kung'oa enemy, ndio usiwe unajiombea tu takataka, unaombea hii. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atakutokea katika njia ya ukweli.
Ya ukweli.
Ya ukweli. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu hakuna mahali unatokea. Wewe bado uko gizani, huoni? Na ndio vita ni nyingi na magonjwa kule kuna magonjwa.
You are still in darkness. You are still in darkness because you haven't understood yet.
Kwa sababu wewe hujajua shida zako.
You haven't understood the source of your problems.
Ukiangalia naye Luke chapter 1 verse 70 inasemaje? Sababu lazima sisi tutoke kwa adui, sisi tuongozwe na Yesu. Bila Yesu hiyo ingine ni
I want us to read from the book of Luke, chapter 1, from verses 70.
yeah. Inasemaje?
The Bible tells us, as he spoke by mouth of his holy prophets from of old, that we should be saved from our enemies and from the hand of all who hate us.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Lazima tuokolewe kwa adui yetu na wale wote wanatuchukia.
We must be saved from our enemies and those who hate us.
Mimi ni enemy yangu ni Ibilisi.
My enemy is the devil.
Wale wanatuchukia, Ibilisi ndio unipatia hasira, chuki, matengano, vita.
The devil is the source of everything.
Kwa hivyo wakati unaongea, kwani unaongeaga wakati umefura kama mandazi, unaongeaga na sauti ya nani?
What language do I use whenever I am angry?
Nani alikupa hiyo sauti?
Who gave you that voice?
Ndio mimi niokolewe kwa adui, ndio tukapata. Yesu alikuja kuangamiza huyu adui na mali zake.
Jesus came to make an end to this enemy.
Lakini sasa huko nje wewe unadanganywa, shetani ashindwe na akanyagwe na apigwe tete. Nani anakwambia hivyo?
Who tells you that way?
Ndio ukiangalia huyu anaambia shetani, angalia hata uende kwa shashi, wale wanapiga teke wanavuka, hiyo shashi inajaa, hata wengine wanakaa nje. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu wao hawajui enemy mahali yako.
They don't know where the enemy is.
Tunasema tuangamize mapepo ya hewani. Hebu angalia hapa, wewe unaona mapepo gani hapa? Na unadanganywa na unakubali ati kuna mapepo hapa. Ati mtu akija kuomba, tunaangamiza mapepo ya gani? Mapepo gani? Yesu alikuja. Injili tofauti, hakuna kitu unakanyaga hapa.
It was a whole different gospel.
Ndio unaona, kwa hiyo hakuna kitu tunakanyaga. Tunakanyaga nini? Hatuna vita na wewe, kwa sababu adui yangu alikuja aniokoe kutokana na adui yangu na wale ambao wananichukia. Hiyo ni ndani ya moyo wako.
That is from inside my heart.
Ndio uokolewe kwa adui yako. Yule boss alikuwa na
So that you may be saved from your enemy.
huyo boss alikuwa huko na ulikuwa unamtumikia.
And you are serving the devil.
Kwani unafikiri wakati tulikuwa malaya, tulikuwa akina nani? Tulikuwa tunaongozwa na ile umalaya.
You are being led forth by sin.
Huyo ndio alikuwa, huyo ndio ukiangalia, huyo ndio alikuwa principal kwa roho yako.
He was our chief principle.
Kwa hivyo ndio unaona yeye anaongea ya huko, anaongea ya huko duniani.
He speaks of the earthly things.
Lakini Yesu akaja tuokolewe kwa adui yetu na wale ambao wanatuchukia.
Jesus came and saved us from our enemy and those who hate us.
Adui ni ibilisi yako ndani.
The enemy is my devil who is inside my heart.
Wale wanachukia, the same enemy anaambia yule ndio shida.
That enemy who is the devil tells me that that person is my problem.
Hebu angalia, Yesu akaniokoa na akanimalizia changamoto za magonjwa, shida yote nilikuwa nayo.
Jesus came to save me.
Amen.
Amen.
Ndio sasa ukija kwa Yesu, ukija ondoa hawa, wewe kazi yako ni vita. Vita itakuwa kali, sababu lazima ujiweke tayari kupigana hiyo vita.
You must be ready for that battle.
Kwa sababu hapa hakuna mtu apigana naye, hakuna mtu ashindana naye. Mimi shida yako iko hapa.
You are not fighting anyone.
Kwa hivyo mambo iwe hivi na iwe hivi, mimi naangalia ndani ya moyo wangu, ni akina nani wanatoka, ni akina nani wameamuka. Nikishinda hawa, hata hutamwambia mtu ati anipe mali. Mali ni za nani?
It belongs to God.
Mali ni za Mungu. Amen.
Amen.
Mali ni za Mungu na kila kitu kilichoko dunia hii ni cha Mungu. Kwa hivyo huyo Mungu atanipatia kile kinastahili.
Whatever you need will be given to you by God.
Hapo ndio sasa tuondoe dhambi tubarikiwe, tukatae na dhambi tukae maskini.
We get rid of sin and be blessed. But we stay with sin and stay in poverty.
Hapo ndio sasa tumekaa. Sisi hatutaki kuachilia ibilisi kabisa, bado tunataka kitu kidogo yake.
We haven't gotten to that point where we have to let go of the devil.
Lazima wewe na mimi tumwachilie kabisa na mali yake.
We must get rid of Satan together with what he has.
Na ndio ukiangalia hata kwa watoto, ninataka wengine wajirudie. Ati Yesu alisema yeye ndio gate. Wale wezi hawakupitia kwa gate, walirukia kwingineko. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hebu kwenda omba vizuri, wewe mwenyewe ujiombee. Tafuta siku yako. Uulize Mungu, mimi kweli? Kulingana na vile nilivyo na changamoto zile niko nazo. Yesu, wewe ukiniona, uliniona nilipitia wapi?
You need to ask God if you truly pass through that door.
Wakati huo nilikuwa na shida ambayo ilikuwa inaitwa shida, niliona nimerukia kwingine. Ngoja nijifanyie kazi. Kwa sababu mimi saa hiyo nafananishwa na mwizi.
Wezi.
Wewe mwizi unaweza mpa mwizi mali yako? Ndio unaona kuna changamoto Wewe hujarudia safari yako, uulize Mungu. Ndio tunasoma na imeandikwa ati mwizi alirukia kwingineko. Kwani hawa wezi unawasikia roho yako walipitia wapi?
Where did they get through?
Hata wezi uangalie walipitia wapi kwingine.
Kwingineko.
Kwa hivyo Yesu akasema yule ataingia kwa hii gate ataokoka.
Anyone who passes through that door will be saved.
Yes. Na hapo ndio mtu anajielewa vizuri, unawashana kuangazia mambo ya chini, na kutoka hapo hata wewe mwenyewe unakuta unainuli
Unainuliwa.
Mungu mwenyewe huyo. Unajua, ukijua Ibilisi umjue, wacha wengine, si wengine watu wengine wametoka hapa, nimejua shida yangu wapi. Akitoka anatokaga na wacha hawa watu wachache sashi sashi ni kigeugeu, shetani ya shida.
Watu.
Lakini huyo mtu wakati alikuwa anaongea ukiona kama anajua neno, wapi? Kwani unaletewa umaskini ukiwa unajua neno? Hai? Unaletewa shida ukiwa unajua neno.
You can't face problems when you know the word of God.
Hakuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Mungu ni wa kweli, ondoa hawa, ondoa huyu mwizi.
Get rid of the thief.
Na wewe ujiombee, Mungu akwambie, si mimi nikwambie, ujione wewe.
And you need to pray and God will tell you and reveal to you.
Uone umepitia geti, utalala bila kili maana. Hiyo ni 500 utapewa ni huyu. Sasa nikisema 500 nafikiri utaenda upambane kwa kucha na makucha. Inaitwa kwa kucha na mabundi na kucha. Uniambia nipita. Na Mungu mwenyewe atakuonyesha mahali ulirukia. Ndio hujaweza kuangamiza hii shida zako.
God will show you where you pass through.
Mara ingine uko sawa, kesho uko na kifafa. Unajua mtu wa kifafa hajulikani. Tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa hapa. Tulikuwa sijui ng'ambo ile. Huyo jamaa kifafa ikamshika. Mwanaume alikojolea suruali yake. Nafikiri ni huko. Tulikuwa naye huko. Sitaki kumtaja jina. Lakini alikojoa, aliambia wamama aende ndio asikojoe. Wewe unaona, aliambia, hakuambia watu watoke, alijikuta yeye mwenyewe amekojoa, ameanguka na amekojoa. Yes, na kutoka hapo shida zake zikai. Shida zake ziliishia, nafikiri wengi wanajua. Shida zake ziliishia tu hapa hapa. Kwa sababu tulimwambia pitia hii na hii, shida za kifafa zikai.
Itaisha
Nawe mtu wa Mungu unakaa kama mtu wako na kifafa, mara yuko sawa. Kifafa ikikushika unauma watu vizu, unakula watu, unawauliza nini?
vizuri.
Sasa ndio unaona, ndio mtu anaitwa Yeremia alikuwa anasema, mbona shida yangu hai?
Haishi.
Is it 15:19? Hebu angalia vizuri. Yeah? Jeremiah. Mbona shida yangu? Mbona shida yangu ni 16:19 au 15:19? Angalia vizuri. Mbona shida yangu haiishi? Eh? Mbona shida yangu? Yeye alikuwa anataka shida yake ishe. Eh? 15, 16. Inasemaje? Haijafika huko. 15:18. Ah, yes, nimeona ni my pain. Why is my pain not unceasing?
This is the book of Jeremiah 15 from verses 18. The Bible says, Why is my pain increasing? Why is my pain unceasing? My wound incurable, refusing to be healed. Will you be to me like a deceitful brook, like waters that fail? 19. Therefore, thus saith the Lord, if you return, I will restore you, and you shall stand before me. If you utter what is precious and not what is worthless, you shall be at my mouth. They shall turn to you, but you shall not turn to them.
Yes, angalia, alipiga kelele. Ni shida yake, huko na shida ambayo shida haiishi. Umeombea hii jambo haiishi. Umejaribu hii haiishi. Yeye naye akaona, akaambiwa ukirudi kwangu. Unajua ukirudia Mungu, Biblia inasema utajengwa.
Kwa nini unajengwa? Ndio unafichuliwa zile changamoto zote huko nazo, ile maovu wewe umetenda, pengine ulikuwa mwizi, pengine ulikuwa hivi, pengine ulikuwa hivi. Mambo hiyo yako unaambiwa na unaambiwa hii usirudie, usirudie.
Usirudie
Sasa naye Mungu akasema, unajua Yeremia akijiangalia alikuwa anaona yuko sawa, si alikuwa mhubiri kama mimi. Unajua hubiri, si tunaona kama tunatimiza kila kitu. Hapana. Wewe ni neno la mwenyewe unasoma, unapewa sauti ya kuongea. Bado unafikiri unakaa kama hiyo, neno linakaa kama mwenyewe.
Kama mwenyewe.
Ndio akajirudia, akaambiwa ukijirudia, yeah? Ukirudi kwangu ndio utajengeka. Mtu anaona unaitisha Mungu kitu hii. Kwa nini hata wewe si una complain mambo ni mabaya? Hata wewe jiangalie, una complain mambo ni mabaya.
Mabaya.
Mambo ni mabaya. Wewe hujaona hii maandiko, ndio ujirudie hii mambo mabaya. Kwa nini shida zako? Mbona vidonda zako haziponyeki? Unajaribu kupona, unapona siku mbili, bali siku ile ingine uko na mawe unatupia wale wengine. Wewe unaona kama utapata, huwezi kupona. Yeremia hangepona, ndio ikaandikwa hivyo hivyo. Alikuwa nini? Alikuwa unajua, alikuwa anaona kama ako sawa, lakini hakuwa sawa. Mimi naweza kujua niko sawa, siku sawa. Yeah? Kwa nini shida? Badala ya shida ilitoke, shida ni kuongezeka. Lakini mtu haangalii hivyo. Pengine kule ulitoka, shetani ashindwe. Nani ulete shida shetani? Tunamkataa katika jina la shetani. Unamkataa nao. Ukikataa shetani katika jina la shetani. Lakini hakuna. Mungu lazima kuwe kuna mahali mnakosania na huyo Mungu. Mahali mnakosania mpaka utarudi. Ndio naona Biblia inakwambia go back to the crossroad. Uangalie mahali shida zako zilitokea.
Zilitokea.
Zilitokea, shida hazikuja tu hivi. Lazima wewe uko pale unaambiwa rudi kwa ile makutano, utafute njia vizuri. Hapa sasa mimi sitaki kutafuta, wewe hutaki kutafuta, nawe hakuna vidonda haziponi, majeraha yuko pale, shida bado iko pale. Ai, shida kaa pale. Wewe ni mtu mbaya, lazima uwe mwizi. Ukiwa mwizi, unajua kila mtu anaona kama anaenda vizuri. Dakika hiyo ingine unashikwa. Hapa ni nani atakutoa? Mungu akikushika, eh? Hakuna mtu atakutoa pale. Ujue na mimi nijue. Ndio unaona siku hizi pasta akishikwa ni magonjwa, wewe ukishikwa unafikiri mumeomba, si mumeomba. Mumeombea pasta, tunakataa hii mapepo, wachana na mimi. Waja kuja na sauti za shetani, tunakataa mapepo. Mapepo gani? Mimi ndio nilikataa Mungu.
Mungu.
Naye Mungu ikafika wakati wake akanishika. Ndio Yeremia sasa alikuwa na majeraha yake, vidonda zake, changamoto zake, mpaka angeambiwa hivyo ndio yeye arudie Mungu. Wakati alimrudia, ukisonga songa sasa ndio unaona mambo ya Yeremia iliacha kuwa mzuri.
Mzuri.
Iliacha kuwa mzuri. Kwa hivyo hata yako wakati nitaanza kujiona vizuri bila kuongea, mimi nikisikiza sauti za mbinguni sita hapa. Kama unataka kukaa dunia hii ya Mungu, sikiza sauti ya Mungu ya mbinguni inakwambia hapa ndio umeharibu. Hakuna kitu ya kujitetea. Wewe mwambie ndio umistaki hivi Bwana, sababu nimekosea, lakini hapa ni wewe utanitoa. Kutoka hapo unatolewa pale, kwa sababu unajua, unasoma maandiko asubuhi, unaona maandiko iko against you, unatafuta mahali blessing, unaenda 232 blessed. Utajua utaruka, hakuna kitu utaruka pale. Ati utafuta ile maandiko ambayo inakwambia vizuri, hiyo kali hiyo ndio wewe utatubu. Ndio mimi nikisoma nitatubu, ndio niweze kuandamana na Mungu. Sitaki kuendelea sana, lakini tusikize yule wa mbinguni vile anatuambia, akiatuambia mnaangukia hii tujue, lakini tusifikirie ati tutachukua hongo tupelekee Balaam ndio atubariki. Hakuna kitu kama hiyo. Ukikosa umekosa. Wewe ni lazima hii dhambi uiondoe, ndio Mungu awe pamoja na wewe. Thank you very much. God bless you and do you good. Thank you.
Ampigie mchungaji makofi. Hata wewe ujipigie makofi kwa sababu ya kusikiliza. Ningependa tamatishe kwa maombi. Mungu Baba uishie milele, ni asante kwa nguvu, kwa uwezo wako. Ni asante kwa siku hii ya leo ambayo umetupatia Mungu Baba. Tuna shukrani za dhati kwa sababu wewe ndiye muweza, umetusaidia tukaweza kuwa mahali hapa. Ni asante kwa neno ambalo limepitishwa Mungu Baba mchana huu wa leo. Tusaidie Mungu Baba tukaweza kufanya kulingana na kitabu cha Yakobo, ili Mungu Baba tusiwe watu ambao wanasikia pekee, bali tuwe watu ambao wanasikia na wanatenda. Mungu Baba, bariki mchungaji, zaidi kumjaza nguvu, zaidi kumjaza Mungu Baba hekima, na ukazidi kumbariki katika mambo yake yote. Mungu Baba, kwetu sisi tunaomba Mungu Baba kuongozwa na wewe Mungu Baba, kwa sababu pasipo kuongozwa na wewe Mungu Baba, sisi sote tutapotea katika nyika. Mungu Baba, tujalie Mungu Baba, tujalie uwezo na tusaidie Mungu Baba. Tukitoka mahali hapa, tuzingire nguvu na uwezo wako, tujalie nguvu, tusaidie, barikia magari yote ambayo tulikuwa tukitumia wakati tutaondoka mahali hapa, tusaidie na tulinde. Tukienda kuanza wiki hii mpya, tunaibarikia mikononi mwako ili kila mmoja wetu ukaweza kumbarikia ile kazi ya mikono yake, na pia wale ambao hawajaweza kubahatika kupata kazi, naamini wewe utawajalia, utawaneemesha ili pia waweze kupata kile kitu ambacho watakuwa wakijitumia kila siku ya Mungu Baba. Tunalibarikisha taifa letu mikononi mwako ili ulinzi ukawa juu ya mikono yako. Amani ambayo umetupatia tunakushukuru na tunakuomba ukazidi tupatie amani, amani hata zaidi, ukatubarikia viongozi wetu, ukazidi kuwajaza hekima ili wakazidi kutuongoza kwa ile njia ambayo inastahili ya Mungu Baba. Na ukitendea hayo, sifa na shukrani zako. Na zaidi ya yote Mungu Baba, acha mapenzi yako yatimizike. Na kwa jina la Yesu Kristo, ndiye mkombozi wa maisha yetu, posa tuomba na hata kuamini. Amina.